Mheshimiwa Ali Makoa.
Mheshimiwa Ali Makoa anauliza, je, ni wananchi wangapi Kondoa Mjini walioharibiwa mazao yao na tembo wamehakikiwa na lini watalipwa? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja anajibu swali hilo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya tarehe 25 na 28 Septemba 2022, Wizara ilifanya uhakiki wa madai ya kifuta jasho ya wananchi 274 wa halmashauri ya mji wa Kondoa walioharibiwa mazao yao na tembo. Baada ya uhakiki huo kukamilika, Wizara iliwalipa wananchi 198 wa vijiji vya Chemchem, Tungufu, Tampoli, Murua na Iyoli mwezi Novemba 2022, jumla ya shilingi milioni 40 na 13,750 ikiwa ni kifuta jasho kutokana na madhara yaliyosababishwa na wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imepokea madai mengine mapya ya wananchi 28 wa vijiji vya Unkunku, Kwapakacha, Seria, Damai, Chemchem na Murua ambao wamewasilisha hivi karibuni. Madai hayo yanaendelea kufanyiwa kazi na malipo yatafanyika baada ya utaratibu stahiki kukamilika.
Mheshimiwa Makoa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa kuwa kiwango wanacholipwa wakulima walioharibiwa na mazao ni kidogo na wanyama ni kidogo sana, serikali ina mpango gani wa kubadili hii sheria ili kuweza kuwalipa wananchi kulingana na thamani ya mali zao zinazoharibiwa? Swali la pili, kwa kuwa pamekuwa pakitokea matukio haya ya tembo mara kwa mara katika maeneo hayo, hususan kijiji cha Chemchemu, ni lini serikali sasa itatujengea kituo cha askari wa hifadhi ili kuweza kuzuia athari zaidi katika mazao ya wananchi? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Jiandae Mheshimiwa Kilango.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Ali Makoa, mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli wananchi wamekuwa wakilipwa kiwango kidogo, na kiwango hiki cha kifuta machozi ama kifuta jasho ni ile tu kutoa pole kwa wananchi na kuweka mazingira ya ushirikiano baina ya uhifadhi na wananchi. Lakini tulipata maelekezo katika bunge lako hili tukufu wakati wa bajeti kwamba tupitie kanuni za sheria hizi, na tayari wizara imeshaanza kuzipitia kwa ajili ya kurejea upya kanuni hizi ili kifuta jasho basi kiweze kuongezwa. Lakini hili la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mwahidi tu Mheshimiwa mbunge wa Kondoa Mjini Mheshimiwa Ali Makoa kwamba katika bajeti hii ya 2022/23 tumepanga kujenga vituo 13 na vituo hivi vitapelekwa katika jimbo lake ili tuweze kupeleka askari waweze kuendelea na zoezi la kuzuia wanyamapori wakali na waharibifu.
Asante.